Na usoma ujumbe wa kwake msikilizaji, ameandika anaitwa Samuel Kisiri kutoka Nyamongo. Swali lake, mitume wa Mungu kuanzia Musa hadi Yohane wa Ufunuo, mbona hatukuona wa Makabayo? Swali namba 2, ndoa ya jinsia moja ni halali?
Makabayo inategemea una Biblia gani. Kama una Biblia ya Kikatoliki, vitabu vya Makabayo utavikutana navyo humo. Nimeelezea kwamba bahati mbaya miaka 1500 baada ya Kristo, baada ya Ukristo kuendelea na Biblia yetu kama tunavyojua, walikuja watu fulani wakasema vitabu vingine wakaangoa wakatupa. Bahati mbaya. Na wakaeneza hilo. Alafu bahati mbaya sisi wa Katoliki mwanzoni tulikuwa hatusisitizi juu ya Biblia. Hivyo Biblia nyingi zilizosambaa zikasambaa za wale ambao walingoa vitabu. Lakini bahati nzuri sasa tumetambua na tunasambaza kweli Biblia zilizo kamili, ambazo na vitabu vya Makabayo, vitabu vya Yuditi, vitabu vya Esther ambavyo vilingolewa. Hivyo ukitaka kununua Biblia, hakikisha unanunua Biblia iliyo kamili ambayo ni Biblia ni ya vitabu vyote. Halafu ndoa ya jinsia moja sio halali kabisa. Ndiyo Sodoma na Gomora. Mungu aliichoma Sodoma na akaichoma Gomora kwa sababu walikuwa wanafanya mume na mume, mke na mke. Kwa sababu Mungu aliumba binadamu mke na mume na akawapa uwezo wa kutoa uhai. Mume na mke wanazaa mtoto, lakini mume na mume hawawezi kuzaa mtoto, au mke na mke hawawezi kuzaa mtoto. Na ndio sababu inakuwa ni kufuru kubwa sana kwa binadamu, ni kufuru kwa heshima ya binadamu, ni kufuru kwa jinsia zote zinazokuwepo.